Thank you Jesus. Nataka nikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji mahali popote ulipo, na kukaribisha katika ibada yetu ya Jumapili ya leo. Leo ni siku yetu ya Jumapili, na kama vile unaelewa ya kwamba watu hawawezi wakafika kanisani, nimeweka kanisa online katika Facebook na katika YouTube. Unaweza ukaniona kwa Facebook, unaweza pia ukaniona katika YouTube, na nina imani ya kutosha Mungu atakwenda kutubariki. Ninajua lengo la shetani ilikuwa ni kufunga kanisa completely, that we should not worship the Lord. But I know God is yet given us another opportunity that we may worship him in truth and in spirit. So kama unanitazama kwa YouTube na kama unanitazama kwa Facebook, nina imani ya kutosha kwamba siku ya leo utakwenda kubarikiwa. My name is Reverend Stephen Mwangangi from Kenya, ATG Chapel Thika, and I am glad for this opportunity that God has given me that I may worship together with you wherever you are. I have built an altar through this platform so that I may minister to you in truth and in spirit. I want you to take your time and listen to this message, and your life will never be the same again. Tuombe pamoja. Mighty and everlasting Father, in Jesus' name, thank you for this wonderful morning. We do thank you for the tender care that you have taken upon our lives throughout the night to this morning. We are very grateful. Thank you very much in Jesus' mighty name. This is the day that you've made for us to rejoice and be glad in it. Even as we go to this section of preaching, Lord, I pray that you are going to bless our lives, that you are going to be together with us in Jesus' mighty name. I want to rise against every powers of the kingdom of darkness. I want to destroy every powers from darkness in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Any power from witchcraft, any power from an ungodly family altar, we command it to break loose in the name of Jesus Christ. Lord, I pray that you are going to take complete control in our lives. Bless the viewers wherever they are. Increase them as they decree before thy presence. Be thou magnified and be thou exalted. In Jesus' name we pray and we believe. Amen. Nataka nikukaribishe katika ibada ya leo. God bless you. Wale wote ambao wanajiunga nasi, may the Lord God bless you. Just I can see you. Na Bwana akubariki. Napoleon, ninakuona, Mungu akubariki sana. You are my friend for a long time. Stacy Maria, ninakuona. May the Lord God bless you. Wale wote ambao wanajiunga na sisi, Grace Titus, may the Lord God bless you. Thank you for joining this service in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Even those who are watching in YouTube, please, I would like you to come up together with us so that we may be blessed together. Penina Muisio, may the Lord God bless you. And Grace Titus, God bless you. Nimekuona tena. May the Lord God increase you in the mighty name of the Lord Jesus Christ. So watu wanapoendelea kujiunga pamoja nasi katika ibada ya leo, leo ninataka kuongelelea kitu kinaitwa misingi, foundations, misingi. Ibada ya leo ni ya kuweka misingi, na wakati mwingi huwa tunajiona na maisha yetu, tunajua ya kwamba kunayo misingi ambayo itatuwezesha tusimame katika maisha yetu. Rebecca Kamande, may the Lord God bless you. Nimekuona, Mungu akubariki sana. When you see me, just tell somebody that your pastor is online now so that they may join, ili tuwe na watu wengi katika kipindi hiki cha kusikia neno la Bwana. Na mimi nataka tu ni kuencourage because I need people need encouragement such time like this. We need to be encouraged so that we may continue with this journey. I told you the other day that salvation is a journey and salvation is a battle. Once you receive Jesus Christ as your personal savior, you join the journey and you also join the battle. And this battle, we are not going to lose it because the one Who put the foundations of the battle won every section of it. And I believe that we are going to win in Jesus' mighty name. So I'm going to read the Bible in the book of Matthew, chapter number 7. I'm reading from verse number 24 to 27. In the book of Matthew, chapter number 7, I'm reading from verse number 24 to 27. The Bible says, "Therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken him unto the wise man, which built his house upon a rock. And the rain descended, and the flood came, and the winds blew and beat upon the house, and it fell not, for it was founded upon the rock. And everyone that heareth these sayings of mine and doeth them not shall be likened unto a foolish man which built his house upon the sand. And the rain descended, and the floods came, and the wind blew and beat upon that house, and it fell, and the great was the fall of it." Ninataka tu niongee mambo ya kitu kinaitwa misingi, na ni vizuri hata kabla sijaanza kuhubiri uelewe what are the foundations or what is the foundation. I want to give the definition of the foundations. Foundation is the basis on which something depends. A foundation is the basis on which something stands or something rests upon. Foundation is that underground structure of the house that is not seen. Kuna nyumba, kuna mambo mengi, kuna sehemu nyingi sana za nyumba zinaonekana, lakini kuna sehemu moja tu ya nyumba haionekani, inaitwa misingi. Na sababu yake ya kutoonekana ni kwa sababu misingi kulingana na Mungu ni sehemu ambayo haionekanangi na macho. Na mara nyingi maisha yetu inasimama ikianguka kwa sababu misingi yake haionekani na macho. Unapoangalia nyumba hata kama imejengwa nzuri namna gani, unaweza ukaona ile rangi imepakwa, mabati, tiles, kila kitu kimewekwa vizuri sana, lakini misingi ya ile nyumba huwezi ukaiona, hauwezi ukaielewa, kwa maana mara kila wakati misingi huwa haionekani na macho. Na leo ndio ninataka kuongea juu ya misingi ya maisha yako na maisha yangu, juu ya misingi ile ambayo Mungu ametuwekea hapa duniani. Na foundation is that part of the building in the underground that holds the weight of the entire building. Na unapoangalia hiyo foundation, anything ambayo ilianzilishwa tunasema na kwa kizungu it was founded. To say it was founded, it means that somebody is the founder. Kuna mwanzilishi ambaye anaitwa the founder. Na mara nyingi katika maisha yetu we know ya kwamba Mungu, God is the founder of our lives. God is the founder of everything. But now I'm talking about the foundations of our lives, because our lives are founded somewhere. The important place of the foundation therefore makes it to stand firmly kama imewekwa vizuri ama ikaifanya isisimame vizuri. Na ndio tumeongea katika maandiko katika kitabu cha Mathayo ambayo imeongelelewa na Yesu, alikuwa anapeana mfano mzuri, akasema, "Therefore whosoever heareth these sayings of mine and doeth them," yeyote atakayesikia maneno yangu na kuyatenda atafananishwa na mtu mwenye hekima. Mtu mwenye hekima ni mtu anasikia na anafanya. Na akarudi pale chini akasema, na yeyote asikiaye maneno yangu na anakataa kuyatenda, naye atafananishwa na mtu mpumbavu. Kuna watu wawili hapa ninaongelelea, mtu mwenye hekima na mtu mpumbavu, ambao Biblia inasema mtu mwenye hekima alijenga nyumba yake juu ya mwamba, mtu mpumbavu alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Na katika hawa watu wawili mvua ilinyesha, gharika ikakuja, upepo ukavuma, ukapiga zile nyumba mbili. Nyumba ya kwanza ilikuwa imejengwa juu ya mawe, ikasimama, haikuanguka. Nyumba ya pili ilianguka, na sauti yake na kuanguka kwake kulikuwa kukubwa sana, kwa sababu ya vile Mambo ilikuwa. But here arises the question, what was the problem? Kwa nini nyumba moja ilianguka na kwa nini nyumba ingine ilisimama? Now I want you to notice something, that the problem was the foundation. And notice something, beloved, that the rain, the flood, the wind did not discriminate in the choice of which the house to attack. In other words, hata kama misingi ilikuwa strong, hata kama ilikuwa weak, wakati upepo ulikuja au kufanya discrimination, ulipiga nyumba zote mbili, ya kwanza ikasimama na ya pili ikaanguka. Nataka wale wananitazama katika Facebook na wale wananitazama katika YouTube unisikilize vizuri. Nataka leo tuelewane, tatizo ni kwa nini Mkristo mmoja amesimama na Mkristo mwingine anaanguka. Ni kwa nini Mkristo mmoja ako na nguvu ya kuomba na Mkristo mwingine anashindwa na kuomba? Tatizo ni misingi, misingi. Na leo ndio nataka tu elaborate kidogo juu ya misingi. Upepo ulipiga nyumba zote, ile ilikuwa kwa mawe na ile ilikuwa kwa mchanga. And I would like you to notice a certain things before about the foundation here, kwa maana misingi kuna mambo kadhaa huwa inafanya tuielewe vizuri. A foundation detects the kind of a structure that can be built. Kwa hivyo ukitaka kujenga ngorofa na mwingine anataka kujenga nyumba ambayo si ya ngorofa, misingi huwa ifanani. Mtu wa kujenga ngorofa lazima achimbe chini kabisa, kwa maana ile nyumba itakuwa na uzito na itataka misingi itakayobeba uzito. Vile vile ndivyo inavyofanyika kwa wale watu wanajenga nyumba kubwa. So a foundation is that is structure that is hidden below, imefichwa kule kwa mchanga. Hawezi ukaniambia foundation ya nyumba fulani ni nzuri, kwa maana ionekani na macho. Na hivyo ndio unakuta ya kwamba zile vitu zinatukula kwa maisha yetu asionekani na macho, kwa maana ndio ninaita misingi. Misingi huwa imechimbiwa kule chini. Nyumba ile unaona inaweza hata ikaanguka, na uwezi ukasema ile nyumba ilianguka kwa sababu ni mbaya. Ilianguka kwa sababu misingi yake ni mbaya. Na kitu kimoja ninataka niseme mahali hapa nieleweke vizuri ni ya kwamba wale watu huwa wanajenga kwa misingi ile ya juu juu, misingi ambayo haijawekwa vizuri, maisha yao huwa pia haiwezi ikasimama vizuri. Maisha yao huwa very weak, and that weak foundation can only carry a very shallow building. It can carry a very weak and a small structure, while a deep foundation, it carries something very strong and a giant structure, ambao ukiangalia yale mangorofa yanakusunguka, kuna nyeshanga na iangukangi, njua misingi yake ni sawa. Tutoke kwa nyumba na tuingie kwa maisha yetu wenyewe, kwa maana hata sisi wenyewe kuna kitu najaribu kusema mahali nimefika. Maisha yako inaweza ikabeba utajiri unaotoshana na misingi yako, na maisha yako inaweza ikakupeleka mahali ambapo misingi yako inaweza ikafika. Na ndio unaona watu wengi wanataka kutajirika, lakini utajiri unawakataa kwa sababu misingi yao haina nguvu ya kuinua utajiri. Misingi yao haina uwezo wa kubeba uzito wa mapesa. Leo kuna mtu akipewa milioni 1 utamwona kanisani tena, kwa maana misingi yake haina uzito wa kubeba 1 million. Kuna watu wanaendanga kanisani juu ya shinda. Huyu mtu ukimwambia receive the blessings when you pray na mbarikiwe, utashindwa alienda wapi. Tatizo inakuwa ni misingi. Na shinda moja ni hii, nataka unjue, misingi ya watu wengi ilifanywa na mchanganyikano wa vitu mbaya. Pengine kuna mtu alikuwa anaenda kwa wanganga, jua that is a component iliwekwa kwa misingi yako, kwa maana wakati unakoroga simiti lazima kuwe na changarawe, lazima kuwe na mawe, lazima uongeze maji kidogo. Hizo vitu vyote unaweka pamoja, unakoroga, ndio inakuwa inaweza ikashikilia. Lakini misingi ya watu wengi, component zile zimeshikilia ni mbaya, zingine zinakasirisha Mungu, na ndio unaona hatuwezi tukasimama. Wewe ulikuwa ni mtu wa kwenda kwa wanganga, Hiyo ni kitu iliwekwa kwa msingi yako. Wewe pengine ulikuwa ni mtu ambaye una msimamo, leo umeokoka, kesho umeanguka, na unasema ukibarikiwa utafanya maajabu. That is another evil component that is added to your foundation. Na ndio unakuta watu wengi Mungu afurahii. You cannot build a lasting prosperity upon polluted foundation. Unataka ubarikiwe milele. Ushajiuliza ni kwa nini watu wengi leo wamebarikiwa na kesho baraka zinaisha? Ni kwa nini watu wengi leo wanaendesha gari, kesho wanaanza kutembea na miguu? Ni kwa nini watu wengi wanafungua biashara, lakini all of a sudden ile biashara inafika mwisho, na ikuangi ni mapenzi ya Mungu ya kukunyang'anya hii biashara. Mapenzi ya Mungu ni tubarikiwe na tukae maisha mazuri, lakini unapata ya kwamba ile misingi tuliweka ambayo tulijengwa juu yake, it's very wicked, it's very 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 shallow, and you cannot sustain the kind of a prosperity that you want God to bring to you. And that is the biggest problem that we've made in our lives. And that is why we are living a kind of a life that we are living today. Ya kwamba tungetaka Mungu aingililie katikati. Kanisa letu la ATG huwa tunaomba maombi ya kubomoa hii misingi mbaya na kujenga misingi nzuri. And that is why sometimes huwa ninasema ministries are not the same. Kuna ministry zingine ambao hazitakufunza mambo ya misingi. Utakuwa unaombewa, unabarikiwa, kesho baraka zimekwenda. Ni kwa nini? Tatizo ni misingi. Na nimeona watu wakisema mambo mengi sana juu ya watumishi wa Mungu ama juu ya ile maombi inaombwa, kwa sababu hawaelewi ni kwa nini inaombwa namna ile. Mimi nimeelewa ya kwamba misingi ya watu wengi itapatikana wakati watakubali ibada ya ukombozi katika maisha yao, wakati watakombolewa katika jina la Yesu Kristo. Kwa mfano, kuna watu unakuta ya kwamba kuna mbegu ya uchawi katika misingi. Kwenu kulikuwa kunaletwa wachawi kitambo. Baba yenu, babu yenu, mama yenu alikuwa ni mtu wa kuleta wachawi. Unaweza ukaniambia, "Pasta, tuliokoka, lakini tukianza kitu akiendelei, ndoa zinatukataa, kila kitu kinatukataa, shinda iko wapi?" Kumbe katika misingi ya familia yenu kuna mtu alileta mbegu ya uganga, na leo ninaamuru kila mbegu ya uganga na uchawi iliyo ndani ya misingi ya maisha yako ikufe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana ikikufa, ninajua ya kwamba watu wanaweza wakasimama vizuri. May people not fully understand what is happening or what I'm saying, lakini ningeomba tu leo uelewe vizuri sana. The problem of the evil background is very, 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 very obvious in the lives of men and women of God. Ni kwa sababu unakuta watu wengi, they have already messed up with their lives. They have messed up with their foundations. Jesus pointed at the Jews and he told them something. And I want you to listen what Jesus said. You are the generation that killed the prophets. Yaani hiki ni kizazi kilioua manabii, na kama ni kizazi kiliua manabii, kinataka kubarikiwa, na misingi yake iliwekwa katika kuua manabii. Unakuta ni ngumu sana kubarikiwa kwa ile generation. Yaani Yesu alikuwa ana point to their background. Anasema sasa, nyinyi leo mnaishi, nyinyi leo mnaenda kanisa, lakini nyinyi ni kizazi kilichoua manabii. Kumbuka Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi, alikuwa anaongea na wana wa Israeli na walikuwa wameua manabii. Mtu kama unakuta Yohana, yule Yohana alikuja kuandaa njia ya Yesu, si walimuua akamkata kichwa? So Yesu alikuwa anaongea na watoto ambao baba zao ndio waliua manabii. Kwa hivyo anawaambia misingi yao ni mbaya, mnataka kubarikiwa na mnataka kuinuka, but something somewhere is wrong. And where is that foundation? Hazijakwenda vile inastahili. Na kitu kimoja ninataka mpendwa msikilizaji na mtazamaji uangalie, na uangalie ni vile misingi ya watu wengi ambao leo wameokoka inakaa. Hiyo misingi huwa inawakataza kuinuka katika maisha yao. Na leo naomba Mungu akanisaidie nikaombe maombi ya kubomoa misingi mbaya katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Itakapokuwa imebomoka, maisha yako haitabaki vile tena, maisha yako itakwenda kuinuka tena.
The Bible says in the book of Leviticus, chapter number 26, if you can read from verse number 39, and they that are left of you shall pine away in their iniquity, and your enemies' land, and also in the iniquities of their forefathers shall they pine away with them. Yaani wale wamebaki leo wataharibiwa kwa maovu yao na maovu ya baba zao. Maovu ya baba zao pia tuna point misingi. Maovu ya baba zao. Baba zetu walifanya nini? Baba zetu walileta wanganga. Baba zetu tulipozaliwa walitupeleka kwa madhabahu mbaya. Baba zetu walikuwa ni watu wa kuua watu, walikuwa ni watu wa kunyang'anya watu mashamba. Na sasa unakuta tunaharibika, tunaangamia kwa sababu ya maovu ya baba zetu. Na leo may the Lord God deliver us in the mighty name of the Lord Jesus. Jesus was referring to a particular generation ambaye unakuta ya kwamba imani yao inadidimia kwa sababu ya misingi ya baba zao ile iliwaekea. Na the problem remains till today. That problem is there. Kama Yesu aliongelelea wakati alikuwa duniani, hiyo tatizo tunafaa kuiongelelea hata siku ya leo. Na ndio nikuonyeshe ni kwa nini tunakaa yale maisha tunakaa, ni kwa nini tunaendelea vibaya vile tunaendelea. Na if you are unable to believe in God, the problem may be rooted in your background. That is why many people are not believing. As much as you listen to the prophets and apostles of Jesus Christ, you do not believe the word of God. Shinda yako sio ati huwezi ukaamini na ukaokoka. Shinda yako ni misingi ya kwenu. Na ndio unaonanga leo hauna msimamo. Ndio unaona leo mambo yako haina msimamo. Kwa maana tatizo hapa ni misingi. Ukweli ni ya kwamba misingi ile yako unakuta ya kwamba inawakilisha watu wengi. Uko na watoto, uko na wajukuu, wote wamewakilishwa. Vile unateseka ndio wanateseka, vile unateseka ndio watu wa nyumba yenu wanateseka, ndio watu wengi wanateseka kwa sababu misingi imeharibika. Na watu wengi hata katika ndoa huwa hawakumbali. Juzi nilikuwa katika Deliverance TV, nilikuwa katika ATG Radio, na tulikuwa tunaongea juu ya misingi. Tukaona vile ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu hata zile ndoa hazikuingia katika misingi halali, hazikuingia vile inahitajika. Watu walikutana kwa klabu, kwa baa, watu walikutana kona mbaya, wakaoana, wakaweka misingi mbaya, na leo wanaamini Mungu ile ndoa itasimama. Unakuta ni ngumu mpaka ujirudie, turudi pale vile uliingia kwa ndoa yako, tubomoe misingi mbaya katika maombi na katika jina la Yesu Kristo, alafu turudi tuirekebishe na tuiweke vizuri katika maisha yako. Na hivyo ndio watu wengi huwa wanafanya. Na watu wengi unakuta ya kwamba katika kuna vitu wana experience in their beds. Unakuta watu wengine hata wakilala wananyongwa usiku, unasikia unanyongwa, unaona unaota na watu waliokufa. Yaani mtu wa kwenu alikufa, lakini ndiye anakutembelea kwa ndoto kwa sababu ya misingi mbaya. Mimi sisemi we ni mwenye dhambi, umeokoka, lakini hata baada ya kuokoka misingi haijarekebishwa, misingi haijatayarishwa ikakaa vizuri. Na kitu kimoja, kama wewe umekuwa na yale mashinda, ninataka tu niongelelee kitu inaitwa consequences of bad foundation, ama madhara ya misingi mbaya katika maisha yako. Na unakuta ya kwamba misingi mbaya, I've told you, these are also called the evil background, could lead to spiritual blindness. What is spiritual blindness? Spiritual blindness is failure to understand what is happening in the spiritual world. Kama huelewi mambo ya kiroho na umeokoka, unakuanga na upofu wa kiroho. Na hii ni misingi mbaya ambayo inaweza angamiza watu sana. Number two, it can lead to what I normally call world Pentecostalism. Hii unakuta ya kwamba Pentecostalism hii ya world ni ile watu huwa wanaingia kwa kiroho. Na hapa nataka nifafanue kidogo, unipende ama ukose kunipenda. World Pentecostalism unakuta ni ibada, unaambiwa unaombewa, lakini ile ibada haieleweki. Kuna mama mmoja, and I'm not sorry to say this, kuna mama mmoja alikuwa anaombea watu, na alipokuwa anaombea watu hata yeye anaanza kutapika, Yaani na watu wakisema huyu mama akikuombea anze kutapika mambo yako itakuwa mazuri. Kumbe huyu mama alikuwa ni diviner, alikuwa na kiroho kilikuwa kinataka kung'olewa. And I thank God kwa maana siku moja nilikutana na huyo mama na akawa watu wanaamini ni mtumishi wa Mungu, lakini ile deliverance nilimfanyia, nilipoanza kumwombea akaanguka, akaanza kuongea maneno. Yaani unakuta watu wengi wanakimbia, wanaombewa, ni kweli wanaombewa, but the more they are being prayed for, the more situation zao zinaendelea zikiharibika. Na unakuta mtu kama huyu anatambiri na anangaragara kwa floor, anaenda anasunguka at the same time. Mtu kama huyu anahitaji deliverance, na hii inaweza ikafanya mambo yaharibike. Misingi mbaya inaweza ikaleta kitendo cha kujinyonga, kujiua. Ni kwa nini watu wanapenda kujiua? Watu wanajirusha kwa barabara, watu wanachukua kamba wanajinyonga, wanajirusha kwa mito, wanakufa. Ni kwa sababu ya misingi mbaya ambayo imewekwa. Also the found and the evil background can also bring marital problems. Shinda katika ndoa inaweza ikafanya mtu akuwe na strange accident, kupata ajali ambazo hazieleweki zimetoka wapi, violent death, sexual problem, abnormal life. It can also bring kitu ambao kinaitwa hasira. Wale watu wanapenda kukasirika sana, ni kwa sababu ya misingi mbaya katika maisha yao. Unakuta kuna watu wengine wanakuanga na uchungu ndani yao, wengine wanamalizwa na depression, wengine they are never happy kwa kile kinatendeka, wengine hawajui ni nini kiliharibika. Leo Mungu amenituma nikuambie ni misingi mbaya huwa inaleta haya mambo yote. And if you are experiencing all any of these things, you need to sit up. You need to sit up and then listen to me. Kwa sababu wakati unanisikiliza ninajua ya kwamba utafunguliwa. And the Bible makes us understand that if you have bad father, ama baba yako alikuwa ni mtu mbaya, utakuta ya kwamba kuna kitu kinaendelea kimbaya katika misingi, katika maisha yako leo. Kama wazazi wako walikuwa wambaya, ndio walikuwa wanatukana watu kwa area ya kwenu, ndio walikuwa wanaleta kisirani. Alikuwa akiingia watoto wanaingia chini ya kitanda. Unjue ya kwamba mambo kama yale ni misingi mbaya ambayo iliendelea katika maisha yetu, na babu zetu walituweka katika vifungo na katika mashinda yale ambao tunang'ang'ana nayo siku kama siku ya leo, na ni vizuri uelewe hii vitu yote, kwa maana utakuta ya kwamba walikuwa na maroho ambao leo imekamata na imeharibu maisha ya watu wengi, na hiyo maroho tumepambana nayo. It is therefore very strategic. Unapoangalia mambo vile inaendelea, inauma sana na inaumiza mioyo ya watu wengi sana kuona ya kwamba watu hata katika kwenda kanisa, we unjiulizangi ni kwa nini watoto wako wanakataa kanisa na kanisa inaenda kuomba, unawaambia tuendeni tukaombe, wanakuambia mami, baba, sitaenda. Ni kwa sababu babu zetu waliweka misingi mbaya, na ndio unaona Wakristo siku ya leo wamekamatiwa pesa, wamekamatiwa pesa. Ndio shetani anajua ukipata pesa utapeleka kwa madhabahu ya Mungu na utafunjiwa misingi mbaya. Shetani hataki kuachiliwe. Angalia walevi, angalia watu wa dunia wanaendesha magari makubwa, wana biashara na wako na wateja. Wewe umejaribu kuweka biashara inakukataa, unajaribu hii kazi inakukataa, na saa zile kazi imekukumbali, kunatokea ugonjwa, pesa yote inaishia kwa ugonjwa. Wakati yule umebarikiwa kidogo, kuna inukanga case, pesa yako yote inaenda kule. May the Lord God help us in the name of Jesus Christ. Leo nataka tu nikunenee juu ya misingi mbaya ili tukaipate kuiharibu katika jina la Yesu Kristo, na ili nikapate kukusaidia. Mungu yule ninayemwabudu akapate kukukomboa kutokana na misingi mbaya. Na unakuta ya kwamba watu wengi zile shinda wanapitia tunaweza tukasilinganisha na ile misingi waliwekewa katika maisha yao. Unaangalia the time, the day, the season you were born. Kama unaweza ukakumbuka ama ukaulizia ulizaliwa siku gani, ulizaliwa season gani, ulizaliwa saa ngapi. Jiulize, alafu ufananishe na maisha yako ya leo. Utakuta ya kwamba mambo yale, matatizo yale unapitia siku ya leo ina kauhusiano na wakati ulizaliwa.
Kuna siku zilikuwa siku mbaya wakati wa kitambo, na maybe well, kuna watu unasikia kama Wakamba unasikia ati kwa sababu mtoto ni wa kike na amezaliwa wakati wa njaa anaitwa Wayua. Wayua yani kumaanisha amezaliwa wakati wa njaa. Sasa hiyo jina ishaingia Wayua. Na sorry kama unanisikiliza na unaitwa Wayua, God, si ati ninakuona mahali huko, ni mfano tu napeana. Ningepeana tu na unakuta mtoto amezaliwa mahali kulikuwa na aina aina ni Mbiti, unasikia mtoto anaitwa Mbiti, unauliza kwa nini alizaliwa mahali kulikuwa na aina. Sasa unakuta ya kwamba ile saa ulizaliwa, ile siku ulizaliwa na ile season ulizaliwa inaweza ikaweka misingi ya kung'ang'ana katika maisha yako. Na leo I want us to cancel them by fire. Tutaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa maana unakuta ya kwamba kuna tabia fulani huwa inakuandama katika maisha yako na familia yenu. Kuna kitu huwa hakiishi katika hiyo familia, na unakuta hata wengine walizaliwa kwa familia ya kiutajiri, yaani yule jamaa zamani kwao ndio kulikuwa na maroli, kwao ndio kulikuwa na maulusel, lakini leo kwenu ndio mnang'ang'ana zaidi, kwa maana kuna vitu ambao hazijaangaliwa vizuri. We have to check these things. We have to confess them to Lord and lay our physical and his spiritual hands on you, and we are going to destroy them in Jesus' name. Huenda ukawa unanisikiliza ukiwa America, you are listening to me, wengine wakiwa Switzerland, wengine tu wako kule Dubai, mwingine ako Qatar. Niko na marafiki wawili wako Dubai ambao wananisikiliza saa hii live katika YouTube, na ninajua ya kwamba huenda ninaongea na mtu kama yule na leo anakwenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. I know this service is going to change somebody's life and your life will never be the same again in Jesus name. Nataka ujiulize maswali, do your parents own the people money? Yaani kuna wazazi walikufa na pesa za watu. Wacha niingie katika mandeni kidogo. Unakuta baba yako ama mama yako walikuwa wanakopa pesa za watu na wako wanalipa, na leo unauliza ni kwa nini unapitia katika hali ya madeni. Yaani kumbe kuna misingi iliachiwa na maybe haujajua. You need to pray and as well because those debts ambao ilikuwa ni ya baba yao na walikataa kulipa wakati ule, inaweza ikateremuka mpaka kwa watoto wao. Unaangalia madeni vile iko na Mungu. Leo ninakuomba kama vile unanisikianga leo, unisikie na utuondolee roho ya madeni katika jina la Yesu Kristo, kwa maana unakuta ya kwamba tunafanya kazi tukilipa madeni ya jana, tunafanya kazi kulipa madeni, na si kupenda kwetu, ni vile maisha imetupeleka. But allow me to tell you something, that God is going to deliver you in Jesus' mighty name. If you are listening to me, if you are following me, if you are watching me, wherever you are, whatever you are doing, I know God is able to meet with that need according to his riches in glory through Christ Jesus. And my God is very well able to do that, to deliver you and to give you a new life. We have many cases of marriage. Unakuta katika ndoa ama katika kuoleka, kuna wamama waliolewa ama waliolewa wakiwa na mimba ya baba mwingine, lakini ukadanganya huyu baba pia hii mimba ni yake, lakini ile kitu ukawa leo inakukula polepole na uelewi ni nini kinaendelea katika maisha yako. Hii inaletanga tatizo katika marriage. All these things are bound to strengthen your problem. And that is why if you don't understand them, they are going to kill you prematurely. They are going to make you live life that does not belong to you. It's very good you be open. Once you come to Christ in Jesus, you open your life, you tell people the truth. And the Bible says the truth shall set you free. But we are not ready to speak about the truth. What we speak to other people, does it mean the truth or you lie to them? This can cause a very big problem to your spiritual life. And that is why God has sent me to deliver you from this problem in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Watu wengine unakuta ni ya kwamba ni ile jina walipatiwa wakati walizaliwa. Jina inamaanisha namna gani? Inaweza ikawa na maana ambayo inakufunga katika maisha yako. You may have some names that you do not know why they were given to you. Find out the meaning of that name that you were given at the time of birth.
Na ni kwa nini ulipatiwa hiyo jina? Watu wengine hawajajiuliza hivyo. Unaulizanga mama, kwa nini ninaitwa Mwende? Kumbe unaweza kuwa jina ni nzuri, Mwende inamaanisha kupendwa, lakini huenda ya kwamba kwa nini uliitwa hiyo jina? Kuna kamama kalikuwa kanapendwa na wanaume wengi, na sasa ukazaliwa ukaitwa hako kamama na ukaitwa Mwende. We unadhani jina ni nzuri, lakini sababu ya kuitwa hiyo jina si nzuri. And that is why unaolewa na mwanaume anakukataa, unaolewa na mwingine anakukataa, unaolewa na mwingine anakutupa. So it is very good you follow. Na unapo follow, you check on that. Find why uliitwa namna hiyo. Find out the number of names you were given at the time of birth. Kuna watu walikuwa na majina, sasa uko na jina moja, lakini wakati ulizaliwa ulipewa zaidi ya majina manne. Mmoja anasema aitwe kama ule andi yake, unaitwa hivyo ziko mbili. Anakuwa hapana, tumgeuzie jina, tutamuita nani huyu? Unajua ndiye anafaa kuwa shosho ya nani? Oh, unaitwa hiyo jina, unabadilishiwa. Yani kabla hujapata ile jina uko nayo leo, kuna majina nyingi uliitwa na mpaka leo kila jina inakundai, kila jina inakufuata, iko na consequences ambazo zinafuatilia maisha yako. Na ni vyema unielewe leo, kwa maana nimekuja kukueleza vitu kama zile ili ukapate kuelewa katika jina la Yesu Kristo. Maybe out of that name, the sixth name you were given, the four names you were given, out of them utakuta ya kwamba kuna mawili ilikuja kukaa siku kama siku ya leo. Find out the other four names and what they stand for. Kwa maana mimi kuna jina na ninaongea hapa, najua watu wengi wananisikiliza. Kuna jina niliitwa na mama yangu na leo hata iko kwa kitambulisho, na nitaka nikuambie kwa sababu nikuwe mfano, nisipeane mfano na mtu mwingine alafu akasirike. Mimi nilipozaliwa kwetu, mimi ni mwanaume, ni kijana, mtoto wa kijana, lakini mbele yangu kulizaliwa wasichana ni saba ama walikuwa ngapi? Wacha ni kama saba, walikuwa wengi, hata siwezi kumbuka. Kulikuwa wasichana wengi, so mama yangu alikuwa anataka mtoto kijana ama mfulana, so nikakaa bila kuzaliwa. Siku ile nilizaliwa, mama yangu akaniita Mutua. Mutua ati ni kukaa, yani watuye muno, yani ulikaa huko, ulichelewa. So hiyo jina inamaanisha delay, delay. So wakati ile jina nilikuwa mtu mkubwa, kuna watu nasikia wananiita Mutua, Mutua. Nikauliza ni nini? Nikaambiwa hii jina ulipewa na mama yako kwa sababu ya kukaa bila kuzaliwa. Alikuwa anataka mtoto kijana, lakini ulikaa mpaka ukaitwa Mutua. Siku ile niliokoka, nilikataa hiyo jina by fire. Hata leo huwezi kuiona kwa kitambulisho. Hata sadaka niliitolea nikaifunja katika jina la Yesu. Nilipomaliza shule nimeendesha mikokoteni, nimekuwa makanga wa basi. Wale wananisikia wengi wananijua, wengine wananiangalianga wanasema kama huyu ni yule kijana wetu alikuwa makanga, kama leo amebarikiwa, kama leo ni mtumishi anahubiria watu international, anaendanga naingianga ndege, ninaenda kuhubiria watu nje. Na siku moja nilikuwa nimefungwa na kazi ya umakanga. Imagine, kwa sababu ya kuitwa jina kama Mutua. Na hiyo jina nilikataa mpaka hata nikatoa sadaka na nikaifunja. Na nilipoifunja leo nimebarikiwa. Nina mke, niko na watoto wanasoma na ni wazuri sana, warembo, na Mungu amewabariki. Sisemi hivyo ili ukafeel, ninasema hivyo ndio ujue ya kwamba kuna vitu zinatufunga tunafaa kuzibreki katika maisha yetu. Watu wengi walizaliwa siku mbaya, usiku. Ulipozaliwa usiku, imagine mama yako akakuita Mutuku, yani unamaanisha ya kwamba wewe maisha yako ni giza kabisa, kwa maana inamaanisha giza. All these names, they are able to create problems for your barrier. Na unakuta ya kwamba ile matatizo imekuzuilia inaweza ikatokana na vitu hizi. Na huwa ninauliza watu maswali, ushaiuliza jina lako hata kama ni nzuri, uliitwa ni nani alikuwa anaitwa hiyo jina, ama ni kwa nini uliitwa hiyo jina? Itakusaidia kuchomoka, itakusaidia sana kufunja hiyo nira, na leo utapata mlango wa dharura, emergency door. Yani hii inaitwa mlango wa kuponyoka, kwa maana lazima utaponyoka katika hiyo kifungo katika jina la Yesu Kristo. Na ukiponyoka, your life will never be the same again. Leo ninataka tuombe na ninataka tufunje chochote ambacho kimekuwa kikikuandama na kikikufuatilia. Na I am 100% sure That my God is going to deliver you. Your life will never be the same again. So ninataka niombe maombi ya kufunja misingi mbaya, ile misingi yote ulipewa katika maisha yao, kwa sababu watu kama hawa wamefungwa. Kuna watu wanajipatanga wanaota vibaya, kuna watu wako na maono haitimii, kuna watu wanaolewa wakitupwa, kuna watu wanaanzanga biashara wakifungwa. Misingi ndio inaleta hii tatizo yote. Is there anything that can happen into your life na ikatae kupata solution? I say no. Misingi ndio inafanyanga uone ni kama hauna solution katika maisha yako, na leo ninakwenda kupigana na misingi mbaya katika maisha yako, na nitaenda kukuombea misingi nzuri katika jina la Yesu Kristo. Unajua wewe uliumbwa usherekewe, uliumbwa ili watu wakakusherekee, lakini angalia maisha yako vile ilivyo. Ninataka niambie wale watu ninataka niende niombee, just to mention but a few. Number one, kuna mtu ambaye unakuta ya kwamba ana roho, yani ana roho ya kwamba hata akioa hapatangi watoto. Kama ni mwanamke hapati watoto, kama ni mwanaume hawezi akazalisha. Unakuta mtu kama huyu, hii ninaona ni implication of that bad foundation, na tutaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Na wengine huwa chochote wanafanya ni kama wanakaribisha shetani katika maisha yao. Pia mtu kama huyu tutaomba atafunguliwa katika jina la Yesu Kristo, na maisha yako itakuwa mazuri sana in the mighty name of the Lord Jesus Christ. So ninataka niombe na watu wawili, watu watatu ambao wamekuwa na hii misingi mbaya. Na allow me to tell you something even as I am going to pray, because today is our Sunday service. Ninataka tu watu 10 peke yao wananisikiliza katika mtandao, watu 10 wanasema we are ready to destroy this evil foundation. I'm going to pray prophetically. Mimi ni nabii wa Mungu na ninaomba maombi ya kiunabii. Ninataka watu 10 peke yao, watu 10 peke yake ambao they can send me 200, shilingi 200, ambao itasema pasa, hii ni sadaka ya kubomoa misingi. Kwa nini ninakwambia unitumie sadaka? Huenda babu zako walitoa mbuzi, wakatoa ng'ombe, wakatoa kuku kwa wanganga. Siku zile walikuwa wanaweka misingi mbaya. Yeyote aliweka misingi mbaya aligharimika, alisacrifice to devils, alitoa masandaka zake kwa shetani. Na wewe wakati unasikia utoe sadaka kwa Mungu, you begin to be very critical. You begin to criticize. You say, I should not give for me to be prayed. Allow me to tell you something. You are not giving to be prayed. You are giving to break evil foundations in your life. Nataka tu watu 10 peke yake, kwa maana ninajua dunia imejawa watu ambao ni macritics, watu wa kucriticize. Mimi nilijua ile siku nilikuwa nimefungwa, watu wanafurahianga ukiwa umefungwa. Ukifunguliwa, watu huwa wanaanza kusema uko na majini, wanaanza kusema ulienda kwa kanisa za mapepo. Ninataka nikuambie, don't listen to people, listen to God. If you know you were created by God and Him alone, you can only listen to Him for your instructions to tell you what is next. Nataka watu 10 wanitumie shilingi 200 niharibu misingi mbaya katika maisha yao, na namba yangu nimepeana hapo kwa Facebook ni 0722 698 733. Nitarudia 0722 698 733. Nataka unitumie your 200, watu 10 peke yao ambao wanataka kufunjiwa misingi mbaya. And if you belong to those 10 people, I know God is going to bless you. Nataka niombee watu wote generally, alafu nikimalizia niombe na hawa watu 10, na maisha yako haitabaki vile tena. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya ibada ya leo. Asante kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji mahali popote waliko, Bwana, ukapate kuwabariki, ukapate kuwainua na kuwaonekania siku zote za maisha yao. Mungu wa mbinguni, nimeongea juu ya misingi, na kuna watu wanaishi katika misingi mbaya. Wamejaribu biashara zimekataa, wamejaribu kuinuka wakarudishwa chini, wamejaribu ndoa zimewakataa, wamejaribu kuajiriwa wamefutwa. Mungu, na miaka inaenda na wanazeeka, na wengine hata wame give up na wameacha kuenda kanisa.
Kumbe kuna misingi mbaya iliwekwa katika maisha yao. Wengine Bwana hata walianza na pesa, lakini wakamalizia na mandeni na umasikini. Mungu, ninaomba ukawafungue, ukawabariki na kuwakomboa katika jina la Yesu Kristo. Ninakubariki, ninasema umetenda. Asante Yesu kwa sababu imetimia na imetendeka. Jina lako liinuliwe na jina lako liheshimiwe. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Watu wote waseme amen, amen.